TAZAMA Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu jina naitwa Heri Mpinga Shari kutokea hapa Firdaus TV, na leo tumeingia mitaani kama ilivyo ada yetu. Tunajua mtazamaji wa Ongea na Sheikh mmekuwa mkimisi vipindi vyetu. Hapa katikati tulikuwa na ziara rasmi, lakini leo tukasema hapana, siku ya leo ngoja tuingie mtaani tuongee na baadhi ya watu ambao wana hamu kubwa, wana shauku kubwa ya kuongea na Sheikh Sharif Al-Kadli. Sheikh Sharif Al-Kadli anahitajika kuongea na watu, lakini pia watu wenye shida tofauti tofauti ambao wamekuwa wakimuhitaji Sheikh Sharif kuzungumza naye, lakini imekuwa ni ngumu kuzungumza naye kwa live. Lakini sasa sisi vijana wake tumeamua tuingie mtaani, watu waseme shida zao tofauti tofauti, pia wazungumze na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli mubashara kwa lugha ya Kitanzania halisi, lakini kwa lugha ya kigeni wale wengine wanasema live, kuzungumza naye live. Na leo tutaongea na dada yangu hapa, sisi tunamuita Mama Aisha, lakini yeye atajitambulisha zaidi. Lakini kabla hatujafika huko mbali kote waliotuhisani tufike paka hapa kifua mbele kabisa, ni hawa hapa, maji ya Fatul Jasad. Maji ya Fatul Jasad ni maji twiba, maji mazuri kabisa, na ni maji ambayo yanatoa majibu hapo hapo. Majibu hapo hapo tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba hata tulivyokwenda kule Kiwalani ilikuwa ni tafrani. Watu wengi walikuwa wakiachukua haya maji na wakitoa majibu hapo hapo. Watu walishindwa kutembea pale, tuliona kuna mmoja ya wazee pale walishindwa kutembea, lakini walitembea hapo hapo baada ya kutumia haya maji. Na pia wakina mama wenye matatizo tofauti tofauti tuliona shida zao walizokuwa wamezipata, lakini baada ya kutumia haya maji ya Fatul Jasadi bara lake tumeliona. Pia yamefika nchi tofauti tofauti, lakini pale Malawi katika mji wa Mponela kuna tawi letu kubwa sana la Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli. Maajabu yake ni makubwa sana, kiboko huyu wa wachawi, ambapo sasa hivi ameweka kambi pale Toa Ngoma, ambapo ana ziara yake kubwa sana. Lakini moja ya madada kutokea hapa Toa Ngoma, tumekuja Toa Ngoma kuzungumza naye, ana yake mengi ya kuzungumza, na hii imekuwa mimi nasema ni kusisimka. Alipokuwa ameanza kunisimulia nimesisimka, nikasema hapana, nisiwe mchoyo, ngoja na watazamaji wanaotutazama waendelee kushare na sisi hii story ambayo dada yangu hapa Mama Aisha anahitaji kusimulia, kushare na nyinyi watazamaji. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Pole kwa matatizo uliopitia, lakini pia hongera kwa kuwa tunakuona mara kwa mara kwenye dua za Sheikh Sharif katika ziara yake ya Toa Ngoma.
Asante.
Sawa, kwa uchache tu labda unaitwa nani na ni mwenyeji wa wapi na yapi yaliyokusibu yaliyosababisha kwamba Firdaus TV tuzungumze mawili matatu na mimi na yangu ambao unahitaji watu wayafahamu?
Mimi naitwa Mariam, ni mzaliwa wa Kiteto, lakini kwa sasa naishi Toa Ngoma na ni mama wa watoto wanne. Kiukweli nimefarijika sana kwanza kukutana na Sheikh Sharifu, maana niliona kabisa yani matatizo yangu huenda ndo yanafika kikomo. Kwa sababu mimi nimeanza kuteseka ni muda mrefu, nimehangaika kwa waganga, nimetembea kwa maustazi, nimeenda makanisani. Kiukweli nimeanza kusumbuka, nianze kwanza kusema nilikuwa 2014. Haswa haswa matatizo yangu yalianzia pale, nilitembea huko na huko mpaka ikafika mahali sikupata mafanikio, nikaja nikahamia Dar es Salaam, nahangaika kutafuta tiba ya sasa rasmi. Nilianza kwenda makanisani nikashindwa, nikaenda kwa waganga ikashindikana, nikaenda kwa maustazi pia. Nimetembea kwa maustazi wengi, wengine mpaka wakawa wanahusisha kutokana na tatizo langu, wengine wanatamani kufanya mapenzi na mimi ili walau mimi niweze kupona, lakini niliona hili sio jambo jema, naona kama unaniongezea matatizo, niliamua kuachana nao. Kuna muda nilichoka, nikaamua kukaa siendi popote. Lakini kuna siku nikasema da, hivi nikiendelea kukaa nyumbani nitakuwa sio kwamba ndo nitaweza, siwezi kutatua jambo, itabidi nipambane. Kiukweli nilianza kuhangaika, wako watu walioniambia nimeingizwa uchawini, watu wapo walioniambia kwamba oh, wewe una jini kubwa. Wako watu niliowaendea na watu walinifukuza wakaniambia wewe unadharau, wewe unakuja kutuenjoy. Wako watu walioniambia wewe ukitupa pesa, si kuna mtu anakuja anatuambia bwana tu labda utoe milioni labda mimi ndo niweze kukuponyesha. Sasa kipindi hicho mimi sina pesa na naishi na watoto, nilikuwa ninahangaika hivyo, yani nahama Yani kama ndege. Kwa sababu mwenyewe sina makazi maalum, sina yani kipato cha kueleweka na watoto wanasoma. Kwa hiyo sikuwa na budi, nilikuwa nahangaika huko na huko na hivi nikihangaikia afya yangu mpaka hapa nilipofikia na kuja kukutana na Sheikh Firdaus ambaye ni siku ya Ijumaa iliyopita. Kiukweli nilianza kuhudhuria kwenye kongamano lake. Siku ya kwanza nilofika pale, kiukweli kuna vitu niliviona, mwili unasisimka, na usiku ule nilianza kuumwa miguu, nilianza kuumwa sehemu za siri, yani makalio, sehemu ya haja kubwa na haja ndogo, vyote vilikuwa vina maumivu makali sana. Hapa naongea na wewe, yani huku kuna mitoki imenipiga, yani humu huwezi kuamini, kiuno. Ina maana hata kama mtu ananifuatilia nikitaka kusimama, yani natumia nguvu sana ili niweze kutambaa, kwa sababu kiuno kinaniuma na kina maumivu makali. Jambo lingine linalonitatiza ni kuhusu swala. Yani mimi naweza nikawa nafanya ibada lakini kuna kitu kinakuja kinanizima pap. Yani hata kama nilikuwa nasoma dua fulani basi najikuta nishalala, naacha, naanza tena upya. Jambo lingine ni mtiririko wa siku zangu haziko sawa.
Ada zako.
Ehe, haziko sawa. Kingine akili yangu haipo sawa. Yani kuna muda yani niko mimi, yani najiona kabisa mimi Mariam original. Kuna muda sipo, yani najiona kabisa sio mimi. Kuna muda unaweza ukakaa ukashangaa, yani kuna kitu kinakulazimisha unatoa ulimi au unakodoa macho. Alafu kwa hapa nilipo pia naungua mwili mzima, yani saa nyingine unaweza ukakaa kwa mtu kama mtu kakuletea jiko. Kuna muda nani unasikia kabisa maumivu sehemu za ukeni, kuna moto unawaka unapanda mpaka tumboni, kichwani, mpaka zinashuka inakuja mikononi, yani unakuta hii misuli utafikiri kuna vitu vinatembea hii ya mikono, yani na ikiambatana na jasho, yani namaanisha na sweti sana. Kwa hiyo yani ni hivyo vitu vinavyonisumbua. Alafu kingine kwa upande wa mahusiano na watu ni shida. Yani saa nyingine mpaka watoto wangu hawanielewi, hawa majirani, yani mtu unashangaa kanuna bila sababu. Mimi ni mtu wa kudhulumiwa, yani hivi ninavyokuambia, nikikwambia watu wana hela zangu mimi nimewasahau hata wengine. Ni mtu wa kudhulumiwa, hata nikikopa cha mtu nashindwa kurudisha. Yani mimi nimekuwa kama vile sijui nielezeje, manake napata shida kuelewa ni nini kinanisumbua. Kwa sababu yuko anayesema ni jini mahaba, yuko anayesema ni nguvu za giza. Kwa hiyo mimi niko katikati, na usiku nikilala naota vitu vya ajabu, mara nalima, mara napika, niko shughulini, mara hivyo. Yani kiukweli mambo ni mengi.
Sawa, pole sana dadangu Mariam Mama Aisha. Lakini mtazamaji wetu ambaye unaendelea kututazama sasa hivi, haya sio maigizo, ni vitu ambavyo watu vinawakuta kweli. Na huko mitaani watu wengine ambao nahisi wakiwa wanamsikiliza dada Mariam hapa wanasema kumbe siko peke yangu, mpaka kuna watu wengine wanajitokeza mpaka kwenye mitandao, mpaka kwenye televisheni. Jamani, haya mambo yapo mtaani, kuna mambo mazito sana kuwahi kutokea. Lakini bingwa wa haya mambo, bingwa wa matatizo yote haya ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli. Wengi waliofika katika ziara yake, katika makongamano yake yote, katika zawiani kwake, wamepona matatizo hayo ambayo dada yangu hapa Mariam anaendelea kushare na sisi. Dada Mariam ameanza kumtambua Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli siku ya Ijumaa kwenye kongamano lake pale maeneo ya viwanja vya Masuliza Toa Ngoma, ndipo alianza kupata mabadiliko taratibu, akaona hapana, huyu itabidi niendelee kumfuatilia ili matatizo yangu yote yapone kabisa. Dada Mariam, umeelezea hapo swala la majini, inawezekana umesema inawezekana ikawa jini. Kwani wewe pia ni muumini wa wale ambao huwa wanapandisha majini au hujawahi kupatwa na hiyo hali?
Yaani mimi kupandisha kama kupandisha, labda niongee, labda niseme, labda nimetumwa, sijui nimefanya, sijawahi. Mimi sana sana naweza nikaishia kupiga kelele basi na kulia na kuhangaika, au hii mikono naweza nikashangaa mikono na ikakamaza mikono alafu naunguruma kama simba, au naweza nikalia chi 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 chi, yani ikaishia hivyo. Lakini kuongea kama kuongea sijawahi kuongea.
Kuongea kama kuongea hujawahi kuongea.
Sijawahi kuongea.
Sawa, lakini umesema hayo matatizo yako yote ambayo ulielezea hapa, wewe unavyohisi labda chanzo chake Chanzo chake, kwa sababu kila kitu lazima kuwe na mzizi. Chanzo chake, kwa sababu umeelezea hapo kuanzia, nafikiri kuanzia umeelezea kwa uchache zaidi, lakini chanzo wewe unahisi kilitokea wapi? Ndio ulizaliwa hivyo ukiwa na msongamano wa matatizo, au kuna kitu labda wewe unakihisi kutokea huko nyuma?
Hapana, chanzo chake mimi kiukweli nilivyomaliza form 4 nilikuwa ni, yani tuseme katika familia yangu mimi ni mtoto ambaye nilikuwa napendeka na ni mkweli na ninaaminika, ndio.
Kwa wazazi wako? Ndio.
Lakini kuna mdogo wangu mmoja wa kiume ilionekana kama mimi yani kama vile anaona mimi nafaidi, mimi sikuwa baba mmoja, yani nimenyonya mimi nimemwachia.
Wa baba mmoja mama mmoja.
Alifika mahali sisi tuligombea kitu gani akanipiga, mimi nikamwachia Mungu, lakini nilichukia kiukweli. Nikamwambia kwa nini ananipiga? Nimeenda kumwambia baba, niona baba kama hajali. Ila baba alichonijibu, mpeleke polisi. Kweli mimi nilimpeleka, tulifika kule tu alisuluhishwa, akaambiwa sio vizuri kupigana na ndugu zako, lakini baada ya pale naona mashambulizi yalikuwa ni makubwa, mpaka kuna siku tumekaa, unavyowajua wadada, tunaweza tukakaa, siku moja tumekaa, kuna ndugu wangu mmoja akaniambia, mimi nimemisi bisi kweli. Tukachukua mahindi, yeye alikuwa amevuna mahindi yake amerundika hapo, lakini ilifika mahali akaja akaniambia, oh, wewe kwa nini unawaachia hawa mapunda hawa wanachukua mahindi yetu?
Kulikuwa na mapunda hapo wanaochukua.
Sisi ndo anatuita sie punda.
Ah, mapunda ndo nyinyi. Okay, sawa.
Kwa hiyo zile kauli mimi zilikuwa zinaniuzi kiukweli. Alifika mahali akawa ananiambia huyu tumfukuze nyumbani. Mimi niliamua nikaondoka. Baada ya kuondoka nilimchukua na mtoto wangu. Bahati nzuri kipindi hicho nilikuwa nimeolewa, lakini yule mwanaume mimi kiukweli nilikuwa namuona sio mwadilifu, anakunywa pombe. Niliamua kuachana naye, na yeye mwenyewe alifika mahali huko kwao akaiba akatoroka. Kwa hiyo ikawa na mimi, yani kiupande wangu mimi nilifurahi kama ameenda basi acha aende. Baadaye alikaa kama mwaka na nusu akawa amerudi, lakini alikuta mwaka na miezi 8 akawa anataka tena mimi nirudiane naye. Nikamwambia kwa kweli kwa tabia yako mimi siwezi kuishi na wewe. Kwa sababu wewe umeondoka, hukujua kama umeacha mtu, hukujua kama umeacha familia, nimejifungua hujui. Ina maana hata kama ningekufa, wewe ungekuja kushuhudia tu kaburi langu. Kwa hiyo mimi niliona ambaye sio mwanaume ambaye wa kunifaa, niliamua kuachana naye. Kweli nilimkataa, na hata mama yake alisema hatoi matumizi, ampe mtoto wa watu talaka, amwache awe huru. Kwa sababu aliitwa akakataa, mama yake akamwambia mwambieni, mpeni mtoto wa watu talaka. Kwa hiyo BAKWATA walichukua jukumu la kunipa talaka. Nilipofika 2004 nilimpata mwanaume mwingine ambaye alisilimu na akanioa. Lakini baada ya kuoana na yule bwana nilikaa miaka 3. Ndani ya miaka 3 tayari nilikuwa na watoto wake wawili. Na ndo matatizo yalianzia hapo. Tulianza kuitarifiana tena yule baba na nini, mara huku jini mahaba, mara hivi.
Ni mahaba analo yeye, analo wewe.
Naye mie nikawa najisikia tu yani simpendi, nikifika ni usiku ule mie yani hataki nisogelea, simtaki. Kiukweli ilifika hiyo tulifika mahali pabaya. Kwa kweli akawa anafika mahali akawa ananipiga, na mimi mwenyewe nilikuwa ni mke wake. Kwa hiyo kile kitendo mimi kikawa kinaniuzi. Kiukweli ni hivyo, lakini baadaye yule mwanaume naye aliamua kuritadi, akatoka katika Uislamu. Baada ya pale mimi nilianza kuumwa sasa, yani ni vitu vinatembea mwilini, ninaumwa, biashara haziendi, ndo yani pale sasa kila kitu kilikufa. Kwa hiyo nikaamua mimi kuondoka kule kwa sababu matatizo yale nikiwaeleza wazazi hawanielewi, lakini nilifika mahali mpaka na yule jini mahaba ananitokea kwa sura ya mzazi wangu, ananitokea kwa sura ya ndugu zangu, majirani, huyo mdogo wangu. Yani nikawa nafanya nao mapenzi kwa kupitia ndoto, lakini kiukweli niliona haya maisha sio maisha ambayo ni mazuri. Mimi mwenyewe nilichoka kwa sababu wale watu nawashtakia hawakunifuatilia wala hawakunizingatia naongea nini. Na wakati muda ule tayari mimi nilikuwa ni mama na familia, nikaona nitakufa niwaache watoto wangu. Mimi niliamua kuondoka. Baada ya kuondoka ndo nikawa nahangaika huku na huku kama nilivyoeleza, nimetembea sehemu nyingi kwa wachungaji, kwa nini, mpaka nilipokuja kukutana na huyu Usharifu Phil.
Sawa, umesema umetembea sehemu nyingi tofauti tofauti kwa wachungaji kwa nani, lakini kuna kauli moja ulizungumza hapo mara ya kwanza kwamba kuna Baadhi ya watu ambao wewe ulihisi watakusaidia, lakini kuna rushwa walikuwa wanahitaji kutoka kwako. Hao ni watu aina gani? Ni wachungaji, ni mashehe, ni waganga, ni watu aina gani?
Yaani kaka, bila kificho, mimi niwahi kulala na mchungaji, niwahi kulala na mashehe kama watatu.
Ulishawahi kulala na mchungaji, ukalala na mashehe?
Na mashehe kama watatu, lakini hiyo ndio, lakini nikaja baadaye nikaja nikaona huu ni upuuzi, nikaamua kuachana na hizo tiba kabisa.
Hiyo yote ni kutafuta matibabu.
Yaani hata mtu akiniambia jambo hilo kikule naondoka, simsikilizi tena, kwa sababu niliona ni hawa hawa, na niliona kabisa nikasema au hichi kitu kimetengenezwa mimi nifanye tu zinaa mpaka nife.
Ndio, sawa.
Yaani niliwaza hicho kitu na nilikuwa najaribu sana kama nimepata bahati ya kwa sababu nini nilikuwa napanga nasema kabisa, yani zingine nashika hata kichwa nalia nasema Mungu, basi mimi leo nipate hata wasa tu usiku wa manane niamke niongee na wewe. Kwa sababu mimi nilifika mahali ni ngumu, yani mimi nikilala kama nimezimishwa, yani ni kama nimekufa.
Subhanallah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikipata ile nafasi nafika namuomba Mungu.
Naam. Pole sana, usilie dada Mariam, usilie dada Mariam, yote ni mipango ya Mungu. Na slogan ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli anasema hiyo sio hali yako na umekwamishwa na wachawi, slogan yake. Dada Mariam usilie. Na mtazamaji wetu ambaye unayetutazama sasa hivi, ukiona mtu mzima analia wanasema kuna mazito ambayo yamemfika. Mtu mzima huwa halii kusema kwamba anaigiza, hapana. Mtu mzima ukiona analia kama dada Mariam, mama Aisha hapa, kwa sisi tunavyomwita, ni kwamba kuna mazito yamemfika. Na dada Mariam ataendelea kushare na sisi baadhi ya story mbili tatu ambazo zilizokuwa zimemsibu, mambo ambayo yalikuwa yamemsibu, mambo mazito ambayo yamemsibu dada Mariam. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana, ni vitu ambavyo vinasikitisha sana, na si yeye, inawezekana hata wewe hapo mtazamaji umepatwa na mazito ambayo huwa yamekusibu, unatamani hujue unaponea wapi, lakini kuna wengine wamepitia kama waliopitia dada Mariam, kujitoa labda ili mradi tu apone kutokana na matatizo yanayomsibu. Mtu anakwenda kwa mtu anaamini huyu ataniponesha, lakini mwisho wa siku anamwambia vitu ambavyo alivyokutana navyo dada yetu hapa, dada Mariam. Pia hii ni Firdaus TV, usisahau pia kushare, kusubscribe, pia kucomment channel yako nzuri kabisa, channel yako ambayo inakupa update zote kutokea kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli, gwiji kiboko kabisa wa wachawi. Wachawi wanamuita mume wao, ni wachawi wanamuita mume wao Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli, ambaye anapatikana hapa Kongowe kwa Mkolea. Sheikh Sharif Firdaus anapatikana Kongowe kwa Mkolea. Pia hii wiki yote tunaye Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli pale maeneo ya Toa Ngoma, Toa Ngoma maeneo ya Masuliza, viwanja vya Masuliza ndipo anapopatikana Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli kuanzia saa 8 mchana mpaka jioni, mpaka jioni Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli anakuwa anafanya mambo yake pale, anatoa dua zake nzito kabisa kutokea maeneo haya. Asalamu alaykum Sheikh Sharif.
Salam, naam, nazungumza nani?
Unazungumza na Mpinga Shari kutokea Firdaus TV hapa. Tupo na kuna mama mmoja hapa tumeona analia, anatoa machozi yake, ameeleza alichokieleza, lakini pia anahitaji kuongea na wewe maneno mawili matatu. Sheikh Sharif, utakuwa tayari?
Basi nimefarijika kupata simu hiyo muda huu na sehemu hii niko na watu za jirani kuonea kwanza dua, lakini inshallah na kupeni fursa hiyo inshallah.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Karibu mtamsikia.
Haya, ongea na Sheikh Sharif mama. Msalimie.
Asalamu alaykum.
Salamu wa barakatuh.
Mimi naitwa Mariam. Hello.
Ha?
Mimi naitwa Mariam, nimetokea Toangoma.
Mariam kutoka Twangoma. Twangoma ndio.
Mimi baada ya wewe kuja kuendesha kongamano lako pale, nafikiri ni first time kukuona. Kiukweli mimi nasumbuliwa na matatizo mengi. Yaani mpaka hapa nilipo, yani nashindwa, ni nguvu za giza, ni mashaitani, ni mizimwi, ni majini wenyewe, ni hasadi, ni kitu gani? Kwa hiyo mimi neno langu kwako moja, mimi naomba nipone tu. Hata nikielezea hayo mengi mimi naona kama hayatasaidia.
Tatizo nini kabisa?
Tatizo mimi, yani sina ninachoweza kukifanya, iwe biashara, iwe mahusiano, iwe ndoa, iwe riziki, mimi kwangu ni sifuri. Na niko na watoto na hangaika peke yangu.
Maskini, pole sana.
Asante.
Maanake sehemu za siri kwanza zinawaka moto, miguu, magoti, na tangia umekuja ndo yani kama vile umeviamsha. Sasa huko kote kunawaka moto.
Da,
Eh.
pole sana.
Yaani juzi na jana nilikuwa nashindwa kukaa, na ndio maana hata wale vijana wako walikuwa wananiambia kina mama sogeeni huko, lakini mimi nilikuwa napenda kukaa pale kwenye majani. Kwa hiyo ni sibanwa bano na watu, kwa sababu hali yangu mimi nilikuwa naijua napitia nini.
Da, pole sana, yatakuisha.
Eh, Inshallah.
Basi inshallah vijana hao tuchukua mawasiliano, tutakuja kutoa fursa na nafasi inshallah ya kuweza kukutana inshallah.
Amen.
Sawa.
Sawa.
Naam, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, shukran sana. Ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, nadhani unaona hapa tumempigia live kabisa. Hii ni namba yake Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, kiboko ya wachawi, mume wa wachawi, huwa anapenda kujiita hivyo, na dada Mariam hapa amezungumza naye sasa hivi hapa kutokea maeneo ya Toa Ngoma, ambapo anafanza dua kila saa 8. Ifikapo pale saa 8 anakuwa pale mapema kabisa katika viwanja vya Masuliza, ndipo ambapo dada Mariam alipomuonea Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Dada Mariam, pole sana na punguza kulia, zungumza hisia zako baada ya kuzungumza na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, umejisikiaje?
Nasikia faraja sana.
Umejisikia faraja? Na maagizo aliyokupa yamekupa maagizo yapi?
Ameniambia nisijali, tutaonana kwa uwezo wa Allah, yataisha.
Usijali. Ndio. Wakati fursa. Ndio. Kwa uwezo wa Allah yataisha. Ni huzuni kweli kweli, watu wanapitia mengi sana, wanapitia matatizo mazito sana, lakini pia tunawaambia wale ambao huwa wanapitia matatizo, inawezekana kama ngu Mariam hapa, sehemu ni moja tu kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, ambapo ni Firdaus Dua Center. Kuna kituo cha dua kikubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati, ambapo wanafanya dua na majibu yanapatikana na tabasamu jipya linapatikana kutokea siku ambayo wewe huwa unafanya dua hapo. Lakini pia tusisahau tunahisaniwa na maji haya, maji twiba, maji ya Fatu Jasadi. Maji haya bwana, maji yana dua maalum, maji yamefanywa kisomo maalum na Sheikh mwenyewe, Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, yamefanywa kisomo maalum maji haya. Na kwa wale ambao inawezekana hawajui tutayapatia wapi, tutayapatia wapi, piga namba hizo hapo zinazoonekana hapo katika hiyo chaneli yako hapo, au 0689 360 148. Narejea 0689 360 148. Hichi ni kipindi cha Ongea na Shehe, na hakika tukikufikia utaongea na Shehe kweli. Inawezekana ikawa kutokana na mihadhara yake, kutokana na sehemu zake, huwa analindwa sana na watu, maana huwa anatembea na mabodyguard wengi, huwa anatembea na akifika sehemu hawezi kumsikiliza mtu mmoja mmoja, lakini tukikufikia sisi tutahakikisha unazungumza na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Dada Mariam, cha kumalizia, labda watazamaji wanapenda kusikia sauti yako tena.
Yaani nataka kwanza ni washauri wa waumini wa dini ya Kiislamu, kwa sababu sisi Waislamu tunawafundisha, tunawazaa watoto, hatuwafundishi dini katika misingi ile ya haki.
Ndio, marhaba. Ndio. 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 Ndio.
Mtu unaishi na watoto huwafundishi dini, watoto wakue kwa katika imani iliyo thabiti.
Ndio. Ndio.
Mtu anaishi na watoto tu ili mradi anaishi nao, hajui hao watoto, yeye mtoto ni labda baadaye yeye ni baba wa familia au ni mama wa familia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wazazi naomba sana sana wawafundishe watoto wakute katika misingi ya imani.
Ndio.
Huenda haya yote yanayotukuta sisi wengine pengine ni kule kutokuishi katika misingi na kutokusimamiwa vizuri ile ipasavyo.
Ndio. Misingi ya imani. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kingine ambacho ninaweza kuwashauri labda mashehe wale wanaoanzisha vituo kama hivi.
Ndio. Ndio.
Mimi binafsi nimetembea sehemu nyingi, nimeenda makanisani, nimeona watu wanavyo wakea watu wanavyowafanyia tofauti.
Ndio. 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 Ndio.
Nasema haya kwa sababu umma wa Kiislamu unaenda kuteketea.
Ndio. Kweli.
Najua kabisa umma unaenda kuteketea.
Ndio.
Kwa maana gani? Watu ni wengi wanaenda makanisani, mtu hufika wanabembelezwa, wanamkea, wanamfundisha hivi, mtu anafika mahali anaamini kabisa kwamba hii ni dini ya Mwenyezi Mungu na anafika anauacha Uislamu.
Ndio. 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 Kweli kabisa.
Mimi nataka niwaambie Waislamu, mimi hapa Mariam ningekuwa ni wa kuacha Uislamu, mimi ndo ningeuacha Uislamu, kwa sababu watu wapo wananiambia, Mama Aisha, kwa nini wewe unang'ang'ania vitu ambavyo Havikusaidii.
Ndio. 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 Ungewasha Waislamu kabisa.
Nikaambia jamani, Uislamu hauko kama mnavyofikiria, haufugi majini kama unaofikiria. Hawa Waislamu mnaowaona ni Waislamu jina. Kuna wale Waislamu waloshika dini na wakaisimamia na wakaijua ikoje, hamjakutana nao, na ndio maana mnaona sisi kama sio hatuko katika dini iliyo nyo. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa Waislamu ni huo jamani, Waislamu wanakwenda makanisani, wataishia makanisani. Nyinyi mlioanzisha vituo, jaribuni, yani tuseme sijui yani sijajua mnaendeshaje, lakini mimi nilikuwa naomba hii Firdaus iwe kubwa, ijitanue hii Tanzania, itangazwe nchi nzima hii ya Tanzania na dunia, kama wenzetu wanavyotangaza, hata kama vitu vyao sio vya Mungu kama Mungu anavyotaka iwe, lakini unaona vimekuwa. Na sisi chombo chetu cha Kiislamu basi tuwe na mshikamano, viweze kukua, kwa sababu Firdaus peke yake hawezi. Sisi kama Waislamu tumsupport. Mimi ya kwangu ni hayo tu.
Ndio kabisa. Ni Dada Mariam ametoa ushauri mzuri sana na ni chachu, ni tija kwetu sisi, ni faida pia tumekuja kuipata kwa Dada Mariam Mama Aisha, na nadhani aliyozungumza utakutana nayo huko mitandaoni, ambapo wengi sana huwa tunakutana huko na vitu vingi sana unavipata kutokea hapa Firdaus TV. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Firdaus TV, na mratibu wa kipindi chetu cha Ongea na Sheikh ni Al-Habibi Mungia. Pia nyuma ya kamera alikuwepo Director Awadhi kutokea Firdaus TV. Wabillahi tawfiq.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.